Azam ina uwezo wa kuifunga Yanga kwa sababu hizi 5. Ni muhimu sana kujua kwamba ukishika Yanga ikawa inacheza na Azam, Azam ina nafasi kubwa ya kuweza kuifunga Yanga ukilinganisha na Simba. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba zipo sababu 5 ambazo zinaweza zikaifanya Azam kuweza kuifunga Yanga ukilinganisha na Simba. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kuwa na kikosi ambacho kina walinzi au mabeki ambao wanajituma. Ni ukweli ni kwamba Azam ina mabeki ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi chao, kwamba wanajituma, wanapokuwa wamepoteza mpira wanahangaika kutafuta. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikaifanya kuifunga Yanga kutokana na jinsi ambavyo wana mabeki wazuri, yani wanajituma. Wanapopoteza mpira mabeki wanajituma kutafuta, au wanaposhambuliwa basi unaona kabisa wanavyojituma. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kaifanya Azam kuweza kuifunga Yanga. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuwa na viungo ambao wanacheza vizuri. Ukilinganisha Yanga, yani ukilinganisha Azam na Simba katika viungo, unaona kabisa Azam wana viungo vizuri kabisa, na hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kaifanya Azam kuweza kuifunga Yanga kutokana na kuwa na viungo wazuri, kwa sababu tunajua kwamba kazi ya kiungo ni mtu ambaye au ni mchezaji ambaye anatengeneza magoli na pia anatafuta mpira. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kaifanya Azam kuweza kuifunga Yanga kutokana na kuwa na viungo ambao wanajituma na wanashambulia pia wanatafuta mpira. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kuwa na maforward ambao wanahitaji matokeo mazuri. Yaani ukiangalia Azam inapokuwa inacheza, unaona kabisa washambuliaji wanakuwa wanataka matokeo mazuri na pia hawana longolongo wanapokuwa golini. Yaani ukilinganisha Azam na Simba wakati wanapokuwa wanacheza na Yanga, unaona kabisa Azam maforward wanakuwa wanajituma kuweza kutaka matokeo mazuri na pia hawapendi longolongo, yaani mpira ukiwa mguuni wao wanafanya maamuzi. Lakini ukilinganisha na Simba unaona kabisa kwamba unakuta forward anataka kupiga kachumbari, anapiga chenga, anataka ampige double nani beki, anataka ampige double keeper. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kufanya Azam kuweza kuifunga Yanga ukilinganisha na Simba, kwa sababu tunajua kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi. Kwa hiyo unajikuta ule utani wa jadi mtu anataka awaibishe. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kufanya kutokana kwa maforward kuweza kutaka kumwaibisha mchezaji wa Yanga. Hali hiyo inakuwa ni changamoto ya Simba kuweza kufunga, lakini Azam ni rahisi kuweza kupata matokeo mazuri wakiwa wanacheza na Yanga kutokana na jinsi ambavyo maforward hawana longolongo kabisa na wanajituma. Mpira unapokuja mguuni basi wanafanya maamuzi ya kufunga goli. Na pia sababu ya tatu ya Azam kuweza kuifunga Yanga kulinganisha na Simba ni kwamba hawana tabia ya kupoteza muda. Ukiangalia Azam ukalinganisha na Simba utaona kabisa Azam hawana ule utaratibu wa kupoteza muda. Mfano unaweza kukuta Simba inacheza na Yanga, mfano Simba inapofunga goli moja huwa wana tabia ya kupoteza muda, lakini Azam hawana huo muda wa kupoteza muda, na hii pia inaweza kawa ni sababu kubwa ya kuweza Azam kufunga Yanga, kwa sababu tunajua kwamba goli moja linaweza kurudishwa kwa wakati wowote ule, hata kama unabana. Timu inapokuwa inahitaji goli kurudisha inakuwa inashambulia mara kwa mara, lakini Azam hata kama watafunga goli moja bado wanakuwa na kiu ya kutaka magoli mengi zaidi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kufanya Azam kuweza kuifunga Yanga ukilinganisha na Simba. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni wachezaji wenyewe kuwa na mwamko wa kutaka matokeo mazuri pale wanapokuwa wanacheza na Yanga. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba katika misimu minne yote Yanga imefanya vizuri, lakini timu ambayo ilikuwa inaipa kazi zaidi ni Azam. Kwa hiyo hii ni kutokana na jinsi ambavyo Azam wana wachezaji ambao wana mwamko wa kutaka matokeo mazuri. Haijalishi wanacheza na timu gani, haijalishi wanacheza na timu ambayo ipo chini ya kiwango, lakini wao wanataka matokeo mazuri. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo wanafanya au ambayo inaweza kafanya Azam kuweza kuifunga Yanga ukilinganisha na Simba. Kama unahitaji kupata au kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.